Wananchi pia kwa mwitikio mkubwa wa siku ya leo ya usafi, na tutaendelea kufanya usafi hivi mpaka pale tutakaporidhika kwamba mji wetu ni safi. Na kuridhika kwa mji wetu kuwa safi, tuna mashindano ya kitaifa ya halmashauri mbalimbali kwenye swala la usafi. Halmashauri ya Hanang haiko katika hata 10 bora. Sasa mimi kama mkurugenzi wenu sitakubali hili. Ninatamani niwe wa kwanza, ninatamani niwe wa kwanza, niwe wa kwanza tena. Kwa hiyo wananchi, tunaomba mjitokeze kufanya usafi kwenye maeneo yenu, kwa sababu pia usafi ni afya, usafi ni maendeleo, usafi ni ustaarabu. Lakini pia tuna changamoto ya maeneo mbalimbali ambayo ni maeneo ya wazi. Kwa hiyo ndugu Manda, mtendaji wa mji mdogo, naomba usimamie maeneo yote ya wazi yaendelee kuwa wazi. Kusiwe na maeneo ya wazi yanayofanya shughuli za kijamii au yaliyojengwa. Kwa hiyo utashirikiana na afisa ardhi. Uzuri tumepata maafisa mipango miji, tumepata maafisa ardhi. Mheshimiwa Rais ameajiri watu wa kutosha. Lakini pia maeneo ya wazi yaendelee kuwa wazi kwa ajili ya michezo na hifadhi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii.
Tumeanza leo Jumamosi, na kwa wiki usafi utakuwa mara mbili, kwa maana ya Jumamosi na Jumatano. Na niwatangazie Jumatano ijayo, na leo tayari tuna vitendea kazi vya kutosha. Jumatano tujitokeze kwa wingi, na tunafunga biashara kutoka saa 12 hadi saa 3 asubuhi. Baada ya hapo shughuli zitaendelea. Na nimemwomba mkurugenzi, huu mji aniachie, maafisa biashara waende kwenye kata za nje. Hapa mimi naweza, kata hizi hii mimi nasimamia kufa na kupona. Kwa hiyo mkurugenzi, hatua ya kwanza tu control mji juu ya usafi. Na Jumatano hii itakuwa ni Jumatano ya kwanza katika usafi, na Jumamosi nyingine hivyo hivyo, mpaka mji uwe mzuri. Tukiridhika, baadaye tutawapa utaratibu mpya.
Naitwa Alfred. Ndio tuko kwenye usafi. Leo zoezi ni nzuri sana, zoezi ni nzuri sana. Ni nzuri kwa ujumla. Hamasa yangu ni kwa kila wiki usafi ufanyike, kwa sababu usafi ni sehemu ya mazingira. Usafi unaleta mambo mengi sana katika maisha haya.
Naitwa Vumilia Filimoni Nyahi, mimi ni mama lishe. Ili zoezi la usafi nimelipenda, limependeza sana, liko vizuri, tumefanya kwa wakati. Napendekeza watu wote tushiriki usafi siku ya usafi.
Kwa majina naitwa Vivian. Kwa maoni yangu naona ni vizuri, maana usafi unaendelea. Kama sasa hivi maeneo mengi ni masafi. Tunashukuru kwa ajili ya hii kampeni, pia ni nzuri sana. Naiunga mkono ndio kwa asilimia zote na tumefurahia.
Kwa majina naitwa Abasi Ali, mfanyabiashara katika mji wetu wa Katesh. Zoezi la usafi tunaona linaendelea vizuri na watu wanapiga kazi vizuri. Kwa zoezi la usafi tunaomba hata lifanyiwe kila mwisho wa wiki, isisubiri mwisho wa mwezi. Maana mazingira kila siku yanaendelea kuchafuka. Ingekuwa vizuri zaidi kama ingefanywa mara mbili hata kwa mwezi.
Naitwa Emmanuel Taasa kweli, ni mkazi wa kitongoji cha Lamai. Kwenye zoezi hili la usafi siku ya leo, zoezi limeenda vizuri. Cha kwanza kabisa, watu kwa wale ambao wanasimamia swala la usafi wamewahi, na zoezi limefanyika mpaka dakika hii, watu wameendelea kushiriki ipasavyo. Changamoto limetokeza kidogo kwa watu ambao ni wafanyabiashara wa hapa, ambao ndio wenye maduka wenyewe, wahusika wenyewe hawakufika kwa wakati kushiriki zoezi hilo la usafi. Na nashauri kwamba au napendekeza kuwa kwa siku nyingine wawahi kushiriki zoezi la usafi ili kwamba mji wetu ubaki salama, mji wetu ubaki unapendeza, hata watu wanapokuja katika maeneo yetu haya waendelee kufurahia huu mji wetu. Pia wafanyabiashara wanapofanya biashara zao katika maeneo yao, wateja wao watafurahia huduma ambazo zinatolewa katika eneo hili.